La Mai Mahiu. Kumbuka basi siku ya leo Rais Uhuru Kenyatta huenda basi akaanzisha rasmi mradi huu wa kuweza kutoka katika eneo la Nairobi la reli ya kisasa ya SGR ambayo basi itakuwa inatoka katika eneo la Nairobi kuelekea katika eneo la Suswa ambayo ipo katika kaunti jirani ya Naivasha. Kumbuka siku hii ya leo basi huenda akaanzisha rasmi zoezi hilo. Basi kumbuka kuna vituo mbalimbali vya kushusha na kupandisha abiria ikiwemo kituo rasmi ambacho kipo katika eneo la Nairobi. Vile vile basi kutakuwa na kituo cha kushusha na kupandisha abiria katika eneo la Rongai. Vile vile basi kutakuwa na kituo cha kushusha na kupandisha abiria katika eneo la Ngong, na vile vile kwa sasa unapotazama basi tupo katika hapa eneo hili la Mai Mahiu siku ya leo ambapo basi anatarajiwa kuweza kuhutubia wanahabari na kuweza kuzindua rasmi kituo hiki. Kumbuka kama basi mwenzangu mpiga picha ataweza kuelekeza upande wangu wa kushoto, hiki basi kinasemekana basi ni kituo cha kupandisha na kushusha abiria, kwa kimombo basi wanasema ni drop off area, ambapo basi abiria ambao huenda wakatoka katika eneo la Nairobi kuja katika maeneo ya huku Suswa huenda basi wakashukishwa katika maeneo haya na kuweza kuendelea safari zao katika eneo la Suswa. Kumbuka siku hii ya leo basi iwapo uzinduzi huu huenda ukafanyika rasmi na Rais Uhuru Kenyatta, wananchi wa eneo hili huenda basi wakafaidika kwa njia moja ama nyingine, kwani huenda kwa basi ikatenga nafasi za ajira kwa Wakenya mbalimbali. Kumbuka ni siku ya leo ambapo katika upande wa pili eneo la pili la Mai Mahiu, kumbuka kile ambacho ni kiwambo ama ni kitengo cha bandari kavu vile vile kitazinduliwa rasmi siku ya leo kuweza tu kutoa ajira kwa Wakenya mbalimbali ambao wapo katika eneo hili. Kama unavyo basi tazama upande wa ndani ni shamra shamra ambazo Wakenya wanazidi basi kuendelea tu, huku basi wakizidi kungoja Rais Uhuru Kenyatta ambaye kwa sasa yupo katika eneo la Ngong. Kumbuka basi dakika 20 sasa, 20 kutoka sasa huenda akafika mahali hapa kuweza tu kuzindua rasmi kituo hiki cha Mai Mahiu cha kupandisha na kushukisha abiria. Kumbuka nitakufahamisha kwamba kumekuwa na mradi wa ama ile awamu ya kwanza kutoka eneo la Mombasa kuja katika hapa jijini Nairobi, ambapo basi mizigo mbalimbali ambayo inatoka katika bandari ya Mombasa imeweza kuletwa katika bandari ama katika eneo la Nairobi, basi itasaidia wale ambao ni wakulima pamoja na watu wa eneo hili kuweza kusafirisha bidhaa zao muhimu. Kumbuka katika eneo hili kuna jamii ya Wamasai pamoja na jamii ya Wakikuyu ambao basi wanasema kwamba wako na bidhaa mbalimbali ambazo huenda wakataka ziweze kufikia katika kaunti mbalimbali. Kumbuka kutoka hivi sasa ni kilomita chache kuelekea kutoka Suswa kuelekea Uganda, ambapo bidhaa zao za Wamasai na Wakikuyu huenda zikafikishwa katika kaunti hizo au katika nchi hiyo. Na siku ya leo basi iwapo Rais Uhuru Kenyatta huenda akaanzisha rasmi uzinduzi huu, basi itakuwa ni manufaa kwa Mkenya wa kawaida ambaye kwa sasa anazidi kungojea kuona iwapo itakuwa na faida gani kwa Mkenya wa kawaida. Kama mpiga picha wangu huenda basi